Lengo si kushindana, lengo ni kushindana na umaskini.
Hey, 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 hello Tanzania, everybody. Leo tupo Maujanja Online, tupo na kwenye class yetu ya Crypto Easy Learning, na hii ni sehemu ya kwanza ambayo tunaweza kujifunza kuhusu cryptocurrency na fursa zake, na leo tunaanza kwenye historia ya fedha mpaka kufikia kwenye sarafu mtandao ambazo ni cryptocurrency. Na mimi naomba niendelee kukukumbusha, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Hapa ni Maujanja Online. Okay? Tuendelee sasa, tuanze na darasa letu la leo. Cha kwanza nataka tujue kwanza kwenye historia ya fedha, tujue kwanza fedha ni nini. Hizi fedha tunazoshika, makaratasi tunayoshika sasa hivi, fedha ni nini? Hela tulizo nazo benki, tulizo nazo kwenye Tigo Pesa, sijui Airtel Money, sijui HaloPesa na hizo mitandao yetu ni nini? Kuna maana nyingi za fedha. Kwangu mimi baadhi nilishusha hapo maana kadhaa, kwamba fedha ni kitu chochote kilichokubaliwa na jamii na kupewa thamani ambayo kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya biashara au huduma mbalimbali. Yaani matumizi mbalimbali kama hivyo, ndio biashara, nauza nyanya na kupa hela na nini hivyo, au huduma, nataka kufuliwa, kuoshewa gari, kufanya nini hivyo. Kwa tunalipa fedha kwa sababu imekubaliwa na jamii, ndio hiyo ina thamani. Nyingine ni fedha ni imani na ni kitu ambacho mmekubaliana na kukitumia kama njia ya malipo ya huduma au biashara au moja ya mali yenye thamani. Hiyo ndio ipo kwa sasa. Fedha ni imani. Cha kwanza, fedha ni imani ambayo tupo nayo, kwa sababu mpaka sasa tunaamini makaratasi. Yale ni makaratasi, lakini yanaaminika kwamba ni fedha na yamepewa thamani. Ni imani ambayo tumeijenga, na ndio maana fedha inaweza ikabadilika muda wote ikawa nyingine hivyo, na ikishakuwa nyingine tunapewa tena imani nyingine, tunaendelea na tunakubaliana nayo na tunaendelea kutumia. Iko ndio kikubwa kwamba fedha ni imani ambayo ipo kwa watu au kwa jamii husika, na mmekubaliana kwamba bwana, hii ndio tutafanya hivi, kwamba sasa hivi tumeamua mawe ndio fedha yetu, ndio mawe haya sasa hivi ndio na thamani, inakuwa hivyo. Au maana nyingine, fedha ni njia ya malipo kwa huduma au bidhaa. Yes, fedha ni njia ya malipo, huduma au bidhaa. Tunalipa ukitaka, ukipata huduma, ukitaka bidhaa fulani, ukitaka huduma fulani, tunatumia fedha, unalipa. Au fedha ni mali yenye thamani ambayo ipo kwa uchache na inahitajika na watu wengi kwa ajili ya matumizi. Yani pale tunaposema Waingereza wenyewe wanakuambia demand and supply. Hapo sasa demand ni kubwa, supply ni ndogo. Yani uhitaji ni mkubwa na inapatikana kwa uchache. Hiyo ndio fedha, na ni mali, kwamba ukiwa nazo nyingi utakuwa wewe ndio una mali nyingi. Okay, wacha tuendelee. Tulikuwa tunapata kidogo hapo tu kujua kwanza fedha ni nini, ili tuendelee sasa tu kwenye mambo yetu ya cryptocurrency au sarafu mtandaoni. Na ndio kwanza leo tupo sehemu ya kwanza. Na hapa ni wapi? Maujanja Online. Nyingine inakwambia fedha au mifumo ya fedha ilikuwa mingi tangu enzi na enzi. Hapa tunapata historia ya mifumo mbalimbali ya kifedha na kibiashara ya mpaka kufika sasa hivi yani. Sasa kuna mifumo mingi ilipita, lakini historia inasema mifumo ya kifedha na kibiashara ilianza enzi na enzi na enzi enzi kwenye harakati mbalimbali za mwanadamu na kwenye maisha yake. Kulikuwa na mifumo mingi, sema hapo kuna typing error. Kulikuwa na mifumo mingi na ya kifedha na kibiashara, ila mfumo wa mwanzo kabisa kutambulika, mfumo wa kwanza yani kutambulika, ulikuwa ni wa mabadilishano ya bidhaa kwa bidhaa au barter trade. Unatambulika hivyo kwa jina rahisi na maarufu zaidi. Hata shuleni watu tulisoma barter trade, sijui bidhaa kwa bidhaa hivyo. Huu ulikuwa mfumo wa mwanzo kabisa kabisa, na huu ndio ulikuwa mfumo wa mwanzo kabisa, yani ule mfumo wa kwanza. Tunaambiwa barter trade ilikuwa inafanyika zamani sana. Yeah, yani zamani. Na Huu ni mfumo ambao ulianza kwenye masuala ya kibiashara, ndo walianza nao huu. Lakini kuna mifumo mingi ambayo ilifuata baada ya huu. Na ngoja hapa nikupe kidogo mtiririko wa mifumo ambayo ilifuata na ni ilipita mpaka sasa tunapo. Tulianza na kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, barter trade, tukaja matumizi ya dhahabu au tunasema gold, matumizi ya pesa taslimu ambayo tunatumia sasa hivi, pesa zetu taslimu, na matumizi ya sarafu mtandaoni, cryptocurrency, ambayo ndio mfumo tunaoelekea kwa sasa hivi. Sasa lazima tuanze hapa tujue mfumo mmoja baada ya mwingine. Tujue kwa nini ilitoka huku kikaenda huku, kwa nini ilitoka hii ikaenda hii. Tujue ili tuzidi kuwa na nini na knowledge ya mfumo mmoja baada ya mwingine. Haya, ngoja tuende. Okay. Tunaendelea na Crypto is Learning na tunaendelea na historia ya fedha mpaka cryptocurrency, na hii ni sehemu ya kwanza ya darasa, ndio tunaanza cryptocurrency na tumeanzia kwenye historia ya fedha, na sasa tunaanza mfumo wa kwanza. Mfumo wa kwanza ambao ni mfumo wa kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Historia inatuambia huu ndio mfumo wa mwanzo kabisa wa kifedha ambao mwanadamu alianza kuutumia ili kupata bidhaa au huduma tofauti tofauti alizohitaji. Historia pia inaendelea kusema kuwa mfumo huu ulihusisha mabadilishano ya bidhaa kama chumvi, mazao, pembe za ndovu, vito vya urembo na vitu kadha wa kadha. Bado lakini unaambiwa kwamba mfumo huu haukudumu kwa sababu uliwanyima usawa baina wanunuzi, na hapo ndipo ukawa mwanzo wa mfumo huu kupoteza nguvu zake biashara na kupotea kabisa. Hapo ndio ikawa mwanzo wa kuhamia kwenye mfumo mwingine. Sasa huu mfumo ulikuwa aina gani? Kwa nini ukapoteza nguvu na nini? Unajua mfumo wa kubadilishana bidhaa kwa bidhaa, yani mimi bwana nina maembe, wewe una machungwa. Mimi sina malimao, wewe una matikiti. Tunabadilishana. Ndo biashara. Yani kwa mfano sasa hivi wewe unaenda dukani, unaambia bwana Mangi, shika ile tikiti nigee mchele. Mangi anakuta anataka tikiti, kwa hiyo anakugea mchele, kwa hivyo anataka mchele na anachukua tikiti. Sasa mfumo sio na mfumo haukuwa na usawa. Kwa kuna baadhi ya kipindi ulikuwa unaleta migongano, yani mifarakano, kwa sababu mfumo haukuwa na usawa na ulikuwa unamfavor zaidi au unamnani zaidi yule ambaye kwa wakati huo hana shida ya kitu, ila kuna mwingine ana shida ya kitu kutoka kwake. Kwa hiyo ndio ulikuwa na mfavor zaidi mfumo. Kwa hiyo maana mfumo ulikuja ukaishiwa nguvu, watu wakaanza kuuacha kutumia, kuona kama hauna usawa na nini. Kwa wakahama. Wakahamia mfumo gani? Tunaenda sasa mfumo wa ngapi? Wa pili, ambao ni mfumo wa matumizi ya dhahabu au gold. Huu kabla sijaanza tu, lakini niombe sema tu kwamba mfumo ni mfumo ambao nafikiri ulikuwa mfumo strong zaidi na wenyewe kuliko mifumo mingine. Lakini mfumo ni mfumo huu ulianza baada ya kufa kwa biashara ya bidhaa kwa bidhaa, na huu ulianzishwa na wafanyabiashara na matajiri. Ulianza mahususi baada ya changamoto za kubadilishana bidhaa kwa bidhaa. Hapa kuna huu mfumo, yani kuna mfumo hapa watu walikuwa wanabadilishana vipande vya dhahabu na huduma au bidhaa. Yani fedha wanatumia ni vipande vya dhahabu. Kwa hiyo bwana, mimi ninakupa vipande. Na hii ipo hata kwenye Biblia bwana. Kuna vitabu vya dini, kuna vipande vipande vya dhahabu. Juzi tumesherehekea Pasaka hapo kuna vipande vipande vya dhahabu Yuda Iskarioti alipewa pale amuuzage Yesu. Nafikiri kwenye Biblia hiyo ipo. Kwa ni hayo mambo ndio kipindi cha mifumo ilikuwa inatumika sasa ya dhahabu, huduma. Ndio maana Yuda Iskarioti alipewa vipande si vingapi vile vya fedha. Sasa vipande vya fedha ndo dhahabu. Akamuuza Yesu bwana. Sasa hata kwenye Biblia ipo, kwa ni uthibitisho tosha kwamba mfumo ulikuwepo na umetumika sana. Kwa hata kile kipindi cha Yesu walikuwa wanatumia mfumo. Lakini kuna mfumo huu angalau bidhaa zilikuwa kulikuwa kuna ulinganifu, yani angalau unapata vipande vya dhahabu kulingana na bidhaa na nini. Kwa ulikuwa na ulinganifu mfumo. Ulikuwa kidogo una mantiki, yani unateka kidogo. Lakini unajua penye mazuri mazuri kasoro zipo nyingi tu, tunajua. Pamoja na yote hayo, mfumo bado ulikuwa na changamoto.
Nyingi tena mno. Changamoto zilizowakuta ni nyingi mno. Kwanza, changamoto kubwa ni usalama. Kwa sababu ndugu yangu, ukiwa tajiri na madhahabu na nini, lazima uhangaike kuyaficha na nini. Na madhahabu sana ujaga ni si yanakuwa makubwa na niko ufichaji wake ni kazi. Au unaweza kukuta sasa, zamani walikuwa unakuta wanataka huduma la soko ni Dar na Dodoma. Kwa mtu anatoka Dar anaenda Dodoma kufuata huduma. Sasa jiulize, unasafiri katikati hapo nakumbana na wezi, na hata zamani wezi walikuwepo, nakumbana na wezi wanawapora dhahabu zao na nini, au wafanyabiashara wanaporwa hivyo. Kwa changamoto ilikuwa ni ya usalama wa dhahabu. Changamoto nyingine, uzito. Kwa sababu ndugu yangu, unaenda sokoni umebeba kilo hata 10 za dhahabu, tunaenda kununua vitu kwa nini, unahangaika, uzito, huwezi kubeba vizuri, yani haipo flexible na nini. Kwa sasa hapo watu wakakaa akasema, mambo yashakuwa mambo mengi hapa. Kuna wauni wakakaa akasema, sasa hapa kabisa, sasa hapa tufanye kitu kingine. Kwa wakafikiria jambo, akasema bwana, kwa nini tusirahisishe? Kwa sababu kikubwa hapa kinacho nani ni usalama na uzito. Kwa nini watu wasio wakitaka kwenda kununua labda maembe sokoni asihangaike kubeba mzigo wa dhahabu mzito? Anaenda kuna hizo kama vituo au banks walizoweka au exchange zao zilizotengeneza kipindi hicho zamani, unapeleka vidhahabu vyako pale, unapewa noti, yani karatasi ndogo. Kwa maana hizo unaweza kuziweka hata kwenye mfuko nini, zinakuwa ni ndogo na sio nzito. Ndio hizi noti. Kwa hiyo mfumo ukawa ndio huo, ukaanza huo kutumika. Dhahabu ikawa inatumika lakini sio sana. Kwa watu wakitaka kwenda sokoni wanaenda kuchukua noti, wanaingia zao sokoni. Hivyo hivyo. Wakitaka dhahabu zao wanapeleka notes, wanachukua dhahabu. Ndio mambo yakawa sasa. Wale watu waliotengeneza hivyo notes wakaona kama mbona kama noti zishaaminika hizi kwamba ndo fedha, yaani watu washaanza kusahau kama dhahabu ndo mali. Kwa nini tusizichapishe kwa wingi? Wakaanza kufanya nini? Kuzichapisha kwa wingi. Sasa hapo ndo tumekuja kwenye mfumo wa tatu ambao ni huu hapa, mfumo wa pesa taslim au pesa halali kwa matumizi. Huu ndo mfumo tunaotumia mpaka sasa. Tuna noti zetu, tuna vishilingi vyetu, tunavitumia mpaka sasa. Ndio mfumo tunaotumia sasa hivi. Tuna makaratasi, tunaenda dukani au vile vikoini, unaenda dukani unanunua bidhaa, unapata huduma, hivyo ndio tunatumia. Lakini mfumo ndio ulianza kama hivyo nilivyokuambia. Sasa baada ya noti kutengenezwa kwa wingi, sasa watu wenyewe na watu wakaanza kama kufikiria kidogo, sasa mbona kama haya makaratasi yashakuwa mengi hivi, haya makaratasi yanaweza kutosha zile dhahabu zetu zote? Wakasema ngoja bwana turudi bwana, tuanze kwenda kuchukua dhahabu zetu. Sasa watu wakawa ni wengi wanakuja kufuata dhahabu. Kumbuka makaratasi yashachapishwa mengi kushinda hata dhahabu zilizopo. Kwa ikawa haiwezekani tena kurudishia kila mtu dhahabu zake, sababu makaratasi ni mengi, dhahabu ni chache. Hapo ndo rasmi mfumo wa pesa taslimu au pesa halali kwa matumizi ukaanza, kwamba ikatangazwa na viongozi wa kipindi hicho, wafalme na nini, kwamba sasa haya makaratasi ndio yatakuwa pesa na haya ndo tutatumia kwenye huduma, sio tena dhahabu, tutatumia makaratasi. Kwa hiyo dhahabu tena haitotumika kwenye malipo ya huduma. Unaona, tukahama. Na nakumbuka kuna definition yangu moja pale juu nimekwambia kwamba fedha ni imani. Sasa watu walitoka kwenye imani ya dhahabu wakaenda kwenye imani ya karatasi, na ikaaminika, maisha yakaanza yakaendelea mpaka sasa tunatumia hizo nani, hizi karatasi. Lakini subiri kabla sijaendelea, ndugu yangu, nimeongea sana. Unaona hapo chini hapo kwenye screen yako, kushoto mwa simu yako, kulia kwako wewe, kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza. Safi safi sana. Kuna kikengele vimetokea hapo, kuna kengele kimeandikwa all, kikengele hapo, kuna kilama cha kengele kimeandikwa all, kibonyeze hiko. Safi sana, nashukuru. Haya, rudi tena juu hapa kidogo, kuna sehemu hapa kushoto, kushoto kwako wewe, lakini kulia kwa simu yako kuna kikopa hapo, kibonyeze. Yes, hivyo ndo tunavyoishi. Hiyo ni Maujanja Online. Okay, tuendelee sasa na darasa letu. Okay, hii ni mfano wa fedha tunazotumia, mfano wa fedha tunazotumia hizi makaratasi tunatumia sasa hivi, fedha za makaratasi tunazotumia sasa hivi, mfano wake ndo huu.
wa baadhi ya fedha. Lakini huu mfumo wa pesa tunatumia sasa hivi na wenyewe kama umeweza kuleta changamoto, kama una changamoto, na changamoto zipo, sio kama zipo. Changamoto zipo kabisa. Na changamoto kwenye mfumo huu ni gharama za kutunza fedha kwenye mabenki. Tukitunza hela kwenye benki huwa tunakatwa. Na hilo ni kweli. Unakatwa makato ya mwezi, unakatwa makato ya kadi kila mwaka, makato ya kadi ni kwa mwaka, makato ya mwezi ni kila mwezi unakatwa. Kwa maana yake ukiweka leo hela kiasi fulani kwenye benki, kadri kama utaongeza kiasi kingine, kadri miezi inazidi kwenda, hela itakuwa inapungua, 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 inapungua na inapungua zaidi. Kwa hiyo ni changamoto tayari. Vile vile ni gharama za kutuma pesa kutoka mtu mmoja kwenda mtu mwingine. Siku hizo tunalalamika pesa sijui nini, makato makubwa, gharama hizo. Tunavyotuma pesa hizi ni pesa halali, tunapata tabu kidogo kutuma kutoka kwangu labda kwenda kwa mwingine, makato katikati hapo mengi. Kingine ni usalama. Siku hizo tu bwana tunatumia si message na nani, unaibiwa si nini nini, nimeambiwa nibonyeze ngapi, hela zimeenda, si unaambiwa si nini nini, wameni haki, hela zangu zimeenda. Ndio inavyokuwa. Kwa ni rahisi kudukuliwa mfumo, usalama wake kidogo haupo vizuri, na vile vile ni rahisi kuibiwa. Lakini vile vile changamoto nyingine ni kazi kwenye kutuma fedha kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Inachukua muda mrefu. Kwa wale wanaotuma hela kwenda nchi nyingine watakubaliana na mimi. Inaweza ikachukua hata siku 7 kutuma hela tu kutoka labda unatuma hela kutoka sijui Kenya inaenda Marekani, au unatuma sijui Marekani na kuja Tanzania, ina hivyo inachukua muda mrefu. Kwa mfumo kidogo unatupa tabu na changamoto kwenye matumizi, sababu unachukua muda mrefu kwenye kufika hela na nini, na bado makato kwenye kutuma ni makubwa sana. Watu wanatuma fedha nje wananielewa kwenye hili. Makato ni makubwa. Tofauti ya thamani za kifedha nchi mbalimbali. Leo hii ukiwa na 100,000 hapa Tanzania, ukienda Kenya unaambiwa bwana hii ni elfu ngapi, sijui 1,000 sio 2,000. Kwamba unaona mabadiliko ya thamani. Haya, una elfu ngapi, una 100,000 si Kenya, unaenda Marekani unaambiwa bwana hapa una dola ngapi tu hizi? Hizi ni dola 400 tu. Unaona? Kwa hiyo mabadiliko ya thamani, yani inakuwa ni hauwezi, yani huwezi kuwa na kitu chako kikawa kina thamani sehemu yoyote. Kwamba ukiwa na 100,000 leo Bongo, ukienda Kenya na yenyewe iwe na thamani sawa na ile ile, lakini unakuta mabadiliko ya kithamani. Kwa hiyo ndizo ni mojawapo changamoto ambazo tunapitia kwenye mfumo wa pesa taslimu au pesa halali kwa matumizi. Kama nilivyosema, urahisi wa kudukuliwa nimesema, na vile vile mabadiliko ya noti au sarafu. Hizi fedha huwa zinabadilika, na kama tumezaliwa kitambo, nafikiri sasa tuna mabadiliko mengi tu ya fedha. Hata zamani 100 zilikuwa za noti, lakini kwa sasa 100 ni shilingi 100 ya Kitanzania ni coin, au shilingi 500 ya Kitanzania zamani ilikuwa ni ya noti, lakini sasa hivi ni coin. Na zimebadilika badilika kuanzia size, rangi, hivyo. Kwa kuna kubadilika. Kwa muda mwingine kuna kubadilika na inakuletea mkanganyiko na nini, mambo mengine kama hayo. Lakini huu mfumo, changamoto ni nyingi kuendana na mfumo wa ukuaji wa sasa hivi wa dunia. Dunia sasa hivi inakuwa kiteknolojia, mfumo hujajiandaa kwa kwenye teknolojia. Hauendi na uendani na mfumo wa dunia. Spidi yake ni ndogo. Spidi ya dunia imekuwa kubwa. Na hiyo ndio sababu tunahitaji ni tuame. Tuame tutoke huku tuhamie kwingine. Tuhamie kwenye mfumo mwingine ambayo itaendana na spidi ya dunia. Kwa sababu hata huko nyuma wazee wetu kutoka kwenye bidhaa kwa bidhaa kwenda si kwenye gold waliona kuna changamoto. Kwa hiyo sasa changamoto ndio hizo inabidi zituhamishe kutoka kwenye mfumo huu kwenda kwenye mfumo huu ili tuzidi kuimarika. Na mfumo ambao kwa sasa unaonekana na upo Vizuri kwa ajili ya matumizi kwa kuendana na spidi ya dunia ni sarafu mtandao au tunaziita cryptocurrencies. Hizi ndo zinaendana na mfumo wa mabadiliko ya dunia. Naomba kwanza hapa nikupe sasa maudambu dambu yuko. Lakini naomba tena niendelee kukukumbusha. Umesubscribe hapo chini. Hapo hapo kuna yale maandishi mekundu pale. Bonyeza. Kisha bonyeza kile kikengele. Ewa. Usisahau na kakakopa bana, unakabonyeza pap. Tena sio kakopa jamani, ni kadole, sio kakopa, ni kadole. Ukibonyeza kwa kadole ndo unyama hapo. Kadole kameangalia juu. Hapo kingine kameangalia chini, hapo kameangalia juu. Kubonyeza kwa kadole unyama tayari. Wenyewe watoto mjini nakwambia unyama. Sisi nakwambia unyama. Kwa sababu sisi si wajanja, wajanja. Wacha tuendelee kwanza. Sasa hapa ndo tunapokuja kwenye mfumo huu wa nne, ambao sasa huu ndio mfumo ambao tunahitajika tuishi nao sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi sisi ni wajanja na tupo kwenye Maujanja Online na tumesubscribe Maujanja Online na tunajifunza kuhusu cryptocurrency na historia za kifedha. Sasa mfumo wa nne naomba nikuelezee sasa vizuri mfumo wa nne ulivyo, ambao ni sarafu mtandao. Tutaelezeana vizuri humu, tutaelezeana kwa upana na urefu vitu vingi zaidi zaidi zaidi. Najua kuna watu wanataka kujua vitu vingi, uwekezaji wake, si mambo si ya exchange za kutumia nini, vyote tutafundishana kimoja baada ya kingine taratibu, na ndio maana nimeanzia huku mbali ili tufike huko mbele. Tunaanzia huku chini as beginners na mpaka tunafika juu tuwe competent. Matumizi ya sarafu mtandao ndio mfumo ambao tunaelekea. Sarafu mtandao ni nini? Hizo cryptocurrencies ni nini? Sarafu mtandao ni fedha ambazo zimeundwa kwenye mifumo salama mtandao na huwezi kuzishika wala kuzigusa kwa mikono, zenyewe zinakaa kwenye akaunti zake salama, zimeundwa kwa ajili ya kuzitunza. Hizi ni fedha ambazo zimeundwa kwenye teknolojia. Teknolojia yetu inaitwa blockchain technology. Hizi fedha huwezi kuzishika wala kuzigusa, zipo kimtandao na zinakaa kwenye wallet zake au akaunti zake ambazo zimeundwa maalum kwa ajili ya kuzitunza na kuzilinda. Ya kuzitunza na kuzilinda. Hey. Kwa ndio hivyo. Kwa huu ni kamfumo, yani niseme ni mfumo ambao unakufanyaje? Sorry, nirudi tena nyuma, tuanze kidogo. Tuanze upya hapo. Haya, tunaanzia hiyo ya pili. Sarafu mtandao zimeundwa kwenye mfumo wa teknolojia blockchain ambao ni sio mfumo sio huu mfumo ni salama wa kimtandao ambao hauwezi kudukuliwa wala kuingiliwa. Unanielewa hapo sijui? Huu mfumo hauwezi kudukuliwa wala kuingiliwa wa blockchain, kwa sababu ni mfumo ambao taarifa zake zinatunzwa kwenye kompyuta tofauti tofauti na zipo sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo ili udukue ni lazima upate access ya kwenye kompyuta zote. Upate access ya kwenye kompyuta zote. Okay. Sawa. Kwa huu mfumo ni salama, salama kwa pesa zako kwa sababu umeundwa maalum kwa ajili ya mtandao, umeundwa maalum kwa ajili ya kutunza pesa kwenye mtandao, na kila kitu chake kimeundwa kwa usalama wa hali ya juu. Okay, ngoja tuendelee. Sarafu ya kwanza kabisa kuundwa au kuanza kwenye cryptocurrency ni Bitcoin. Na hii ndio sarafu ya kwanza na ndio sarafu yenye nguvu kuliko sarafu zote za cryptocurrency, na hii sarafu ilianza 2009. Sarafu ilianza 2009 na mwanzilishi wa hii sarafu anaitwa mtaalamu mwenyewe, tunasema mtaalamu Satoshi Nakamoto. Mwaka 2009 ndo iliingia rasmi kwenye soko, na mpaka sasa hii sarafu ina thamani kubwa sana. Iliingia kwenye soko ikiwa na thamani ndogo mno, lakini mpaka sasa ina thamani kubwa sana, ndio sarafu inaongoza, ndio sarafu ya kwanza kwa thamani kwa sasa. Lakini hatujui, na watu wengi wanajiulizaga kwamba Satoshi Nakamoto ni mtu mmoja au ni kikundi cha watu. Hilo mpaka sasa hivi haijulikani. Haijulikani ni nani, yupo wapi, hata sura yake haijulikani. Kama hiyo hapo nakupa, kama hiyo hapo chini hapo kuna picha mbili. Moja na kuonyesha List ya coins na Bitcoin ipo juu hapo na namba 1, na nyingine inakuonyesha sanamu ambalo ni sanamu nasema la Satoshi Nakamoto. Lakini ndo sanamu ukienda kuangalia una ni yote atakayeangalia hapa anajiona yako Satoshi Nakamoto ni kila mtu kwenye cryptocurrency. Satoshi Nakamoto ni kila mtu kwenye cryptocurrency, kila mtu kwenye Bitcoin ni Satoshi Nakamoto. Hiyo ndo principle ya cryptocurrency. Lakini sasa ngoja tuendelee sasa tupate zaidi madini kwenye cryptocurrency. Lakini mimi naomba niendelee kukukumbusha, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Usisahau kulibonyeza, bonyeza. Na hapo juu kuna ile like, usisahau kubonyeza, bonyeza. Kama una maoni, swali yoyote, hapo kuna sehemu ya kucomment, comment, weka swali lako. Na vile vile kwenye video hii imeambatanishwa na link ya group la WhatsApp la Maujanja Wote Fans, yani humo tunakutana wote Maujanja Fans. Na vile vile kuna group hapo la wale ambao wanataka kudiscuss zaidi kuhusu cryptocurrency. Kuna group maalum kwa ajili ya kudiscuss kwa cryptocurrency. Kwa vyote hivyo vipo kwenye, vimeambatanishwa kwenye hapo kwenye post hii. Kwa bonyeza hapo utaona hizo link, bonyeza, itakupeleka moja kwa moja kwenye magroup, kwenye kuna link za social network, Instagram, Facebook, zote zipo hapo. Okay, tuendelee kujifunza sasa kuhusu cryptocurrency, na tupo sasa hivi na Bitcoin na nini, na niko nakukumbusha kwamba kusubscribe na kulike, na vile vile kuna link za magrupu ya WhatsApp, ya group la Maujanja as fans na group la cryptocurrency, group la crypto la kudiscuss crypto lipo la kila mtu for free, discussion for free lipo. Na kukumbusha kila muda, lengo si kushindana, lengo ni kushindana ni umaskini. Kwa group ni for free kudiscuss cryptocurrency. Go. Okay, haya tunaendelea na elimu ya historia ya fedha mpaka cryptocurrency na elimu ya cryptocurrency, na kipindi kinaitwa Crypto is Learning na ni Maujanja Online. Tunaendelea kupata elimu. Haya, ukiachana na Bitcoin, vile vile kuna sarafu nyingi kwa sasa bora sana na bora nzuri zaidi zipo nyingi ambazo zipo kwenye sekta ya uchumi, michezo, afya, teknolojia na mengine mengi, zipo nyingi. Na sarafu hizo mfano kuna BNB, kuna Ethereum, kuna zipo nyingi, Doge, kuna SHIB, kuna zipo nyingi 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 nyingi. Okay, zipo sarafu nyingi na nyingi na nyingi, lakini father of cryptocurrency is Bitcoin. Bitcoin ni namba moja. Bitcoin ni namba moja kwenye hizo sarafu zote ambazo zipo kwenye cryptocurrency, na ndio sarafu yenye thamani kubwa mpaka sasa kwenye cryptocurrency. Kwa hiyo ni sarafu ya kwanza kwenye cryptocurrency. Naendelea kukukumbusha kwamba sarafu mtandao kwa sasa ndio inabaki kwa suluhisho sahihi la uhuru wa kifedha. Tunasema free financial, freedom of financial, freedom of financial. Upo kwenye nini? Upo kwenye sarafu mtandao, sababu ndo unaweza kumiliki aseti zako mwenyewe, yani fedha yako utaishika mwenyewe, so mtu anakuwa anakufanyia tena manani, anakushikilia afu anakuomba, anakukata tena hela yako hiyo hiyo. Utaishika mwenyewe, unatumia mwenyewe, mambo yako unakuwa nayo mwenyewe. Okay, ngoja nikupe sababu nyingi zinazokupa nini? Sababu nyingi zinazokupa wewe kwamba utumie nini cryptocurrency, zinazokupa nguvu. Au nilikuwa tafuta neno, nilikuwa zinazokupa nguvu kutumia cryptocurrencies. Okay. Kwanza, sarafu mtandao inatatua changamoto zote za pesa taslimu kwa asilimia moja. Na sio changamoto za pesa taslimu, changamoto za kwenye dhahabu, za barter trade, zote zinachambuliwa na zinatatuliwa na sarafu mtandao. Kuanzia za kubeba mzigo mzito wa fedha, za ulinzi, za kila kitu. Kwa sababu sarafu mtandao utabeba tu hela, ipo kwenye simu yako, ipo kwenye wallet yako, wallet maneno, kwa mfano kwenye offline wallet zile, na tutasoma kuhusu hizi wallet. Wallet zipo za aina nyingi. Kwenye offline wallet zinakuwa na maneno tu, yale maneno yako labda 12 au mangapi unayo mwenyewe, hamna mtu anaweza kubeba hela zako. Kuna password, kuna nini, kuna email umeweka, kuna nini, kuna code zitahitajika kila mtu akitaka kutoa. Kwa Mna mtu anaweza kubeba hela zako, hela zako kutoka kwenye simu yako. Na siku hizi karibu kila mtu, hata vijijini ndani ndani huko, watu wana smartphone. Kwa kila mtu siku hizi ana smartphone, si ndio? Hilo linajulikana. Smartphone zipo kila sehemu, kila mtu duniani siku hizi anatumia smartphone na mitandao inatumika sana. Kwa ni rahisi kutumia. Wewe na simu yako, pesa zako itakuwa hapo. Na kama ninavyokuambia, dunia inaenda kasi. Sarafu mtandaoni katika ujumla wa jamii inaonyesha kwamba inazidi kuaminika sarafu mtandaoni katika huduma za kijamii. Na tayari kuna baadhi ya nchi duniani huko tayari washaanza zao kutumia hizi sarafu. Wanatumia kwa matumizi ya migawani, hospitali, nini. Wanatumia kama moja ya means ya malipo. Na inatuhitaji tujifunze hii fursa. Kwa sisi ambao bado hatujafikiwa na fursa hii, lazima tujifunze kwa nguvu zote. Tuwekeze nguvu zetu zote kwenye kujifunza hizi sarafu mtandao. Tujifunze kwa nguvu zote. Kwa inahitajika tuwekeze kwenye knowledge, tuwekeze kwenye kujifunza, tujifunze. Inabidi tuwekeze kwenye kujifunza, tuwekeze kwenye sarafu, tuwekeze kwenye knowledge ili tuendane na dunia. Dunia tayari inaanza kukimbia na kuna nchi tayari zinatukimbia huko, wanajifunza zaidi, wanafanya zaidi, wanatenda zaidi kwenye sarafu mtandao. Unaona kama mfano hiyo picha hapo ni mgahawa au hapo wanakubali kufanya malipo na Bitcoin. Unaona watu wanatumia Bitcoin kwenye malipo mgahawani, mtu anunua chips na lipa kwa Bitcoin, maisha yanaendelea. Najua swali kubwa kwako ni kwa nini ni crypto? Kwa nini sarafu mtandaoni? Kwa nini cryptocurrency? Hilo swali najua lipo kichwani kwako, kwa nini? Na mimi naomba nikupe sababu. Sababu zipo nyingi, lakini nina sababu zangu chache hapo chap chap nakupa hizi, uzishike na wewe. Alafu utaangalia kama zinakuwa mashiko au hapana. Oh, okay. Najua swali lako lilikuwa ni kwa nini sarafu ya mtandao? Kwa nini sarafu mtandao? Swali si ndio hilo? Swali lako lipo kichwani najua. Hata kama hujaniambia lakini najua. Hilo ni moja wapo ya swali lako kichwani. Kwa nini sarafu mtandao? Au kwa nini nakwambia zaidi kuhusu sarafu mtandao? Sababu zipo nyingi. Sababu zipo nyingi. Lakini kuna sababu zangu mimi hapa nimekuwekea baadhi, lakini kubwa ni kwa sababu sarafu mtandao ndio fedha kwa sasa hutumika, yani hutumika sasa katika mapinduzi haya makubwa ya teknolojia. Hii ni fedha sahihi kwani imeundwa kwa usalama na matumizi yake yamewekwa kimtandao na taarifa zake zinatunzwa, taarifa zake za miamala zinatunzwa vizuri kwenye mifumo ya teknolojia ya blockchain ambayo ni teknolojia salama kama nilivyoelezeni, lakini tutakuja kujifunza zaidi kuhusu blockchain. Yaani hapa tunapita juu juu kwa sababu sasa hivi tupo kwenye historia ya fedha. Yaani sasa hivi hata kwenye crypto hatujaingia sana, tunasoma tu historia ya fedha. Kwa hiyo hivi vitu tunapita, tutakuja kuvisoma kimoja baada ya kingine. Kwenye sarafu mtandao hakuna makato makubwa ya kutuma sarafu. Hapa nazungumza ya makato ya kutuma. Kwenye sarafu mtandao kwa mfano kwenye block nini network ya Tron, kutuma transaction ni wanachukua $1, yani 1 USDT, $1. Kwa hiyo hata utume dola 10,000 utakatwa $1 basi. Utume dola 100 $1. Yani hakuna makato makubwa. Na hakuna makato ya mwezi kwa ajili ya kutunza sarafu. Haya, ukiweka sarafu zako kwenye wallet yako mle zinatulia hivyo, hakuna atakayekata sijui monthly fee, sijui nini, sijui card fee, sijui nini fee, hakuna. Wote makato yanakuwa hakuna. Yani ipo salama. Okay. Ni rahisi kutuma na kupokea sarafu mtandao popote duniani na muda mfupi. Hii ni rahisi kutuma na kupokea sarafu zako mtandao popote ukiwepo duniani. Dakika 5 tunapokea, ni kushare tu zile address chap chap pap, unapokea fedha zako. Dakika 5 haizidi, unakuwa tayari fedha imepokea. Sasa ukituma fedha sasa hivi na benki kwenda Marekani ni wiki. Huwezi kudukua mifumo ya sarafu mtandao kwani taarifa zake zipo kwenye kompyuta tofauti tofauti. Ndio kama nilivyowaambia mwanzoni kwamba mifumo ya sarafu mtandao zipo kwenye kompyuta tofauti tofauti na hazipo sehemu moja. Ili udukue unatakiwa uaccess kompyuta zote. Sasa kama unaweza kuaccess kompyuta zote ndio unaweza kudukua mfumo. Na hiyo ni kazi, haiwezekani, ni ngumu. Hakuna mtu wakati ili kufanya miamala, ni mtu na mtu, ni person to person au P2P. Leo ukitaka kufanya muamala katikati, ukitaka tufanye leo muamala mimi na wewe, labda tunatumia mtandao wa simu, mtandao wa simu unakuwa katikati pale. Si muamala wa kibenki, benki inakuwa katikati pale, ndio benki inaipeleka, yani kuna mtu anakuwa ipo katikati. Lakini kuna cryptocurrency ni mimi na wewe tu tunafanya zetu muamala pa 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 P2P. Yani hakuna mtu katikati, ni moja kwa moja tu kwako. Kwa hiyo hakuna sehemu ambapo muamala utasubiri tena.
Na vile vile kupanda thamani kwa sarafu. Sarafu mtandao ina faida, ndio maana kwamba unaweza ukaiweka ikapanda thamani. Ukiweka tu kwenye wallet yako umetulia, ukuta tu uliweka dola 1000 ukuta zipo 1500. Sarafu zipo vile, yani idadi ya sarafu ni zile zile, lakini thamani yake ishafika dola 1500. Kwa hiyo kuna faida hapo dola 500 na nini, maisha yanaendelea. Lakini vile vile inaweza kushuka thamani, yani inapanda na kushuka hivyo. Lakini kwa jinsi soko linavyozidi kukua inazidi kwenda juu. Na ndio maana zilianza chini, coin karibu zote zimeanza chini, lakini zinaenda juu zaidi. Kuna fursa mbalimbali zipo kwenye sarafu mtandao. Kama nilivyowaambia, kuna fursa ambazo zinatuwezesha ku gain vitu mbalimbali, kupata kidogo faida na nini kuna hizo sarafu mtandao. As crypto is learning, kuna faida, kuna fursa kadhaa tumeziweka, lakini zipo nyingi na tutajifunza nyingi zaidi mpaka tumalize hizo fursa zote kwenye sarafu mtandao. Hapa hapa wapi? Maujanja Online. Kikubwa usisahau kusubscribe na kuweka alama kengele ili kila video inapokuja unakuwa wa kwanza kuipata. Fursa zilizopo kwenye sarafu mtandao zipo nyingi sana. Ngoja nikupe baadhi. Uwekezaji salama kwenye holding. Kuhold maana ni kununua coin na kuiweka kwenye wallet, unatulia. Ikipanda thamani unauza. Hivyo hivyo. Unachukua ikiwa chini unakuja unauza. Kuna kuuza na kununua sarafu mtandao. Hii ni trading. Trading kuna vitu tunaita buy and selling. Kwa wale wa forex wanaelewa buy and selling hivyo. Sasa kuna crypto yenyewe kuna trade zipo mbalimbali na kuna exchange mbalimbali zinakuwekea offer trade mbalimbali. Na hizo wenyewe tutajifunza spot trading, sijui futures trading, sijui margin, sijui nini, P2P trading, sijui yani zote tutajifunza moja baada ya nyingine. Hapa tunachukua tu historia ya fedha mpaka cryptocurrency. Kuna mambo ya staking tutajifunza na yenyewe, mambo unatengeneza faida, unaweka hela, una stake, baada ya muda unachukua unapata return na faida yako. Kuna mining ambayo mining inafanyika kwenye BTC, unapata faida na yenyewe na mine, unakuja unasaidia mining, unakuja kupata faida na nini upewa. Fursa zipo nyingi na tutajifunza hapa zote. Zote tutajifunza. Kikubwa mimi ninachohitaji ni ushirikiano wenu, ushirikiano wa kila mmoja, kila mmoja unayesikiliza hiyo audio, kila mmoja unaokuwa patia maujanja, tujifunze pamoja hatua kwa hatua mpaka tufikie kilele cha mafanikio. Na mimi naendelea kukumbusha kwamba lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Yes, lengo sio nini? Kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Tuendelee tujifunze cryptocurrency, tutajifunza fursa za cryptocurrency. Na hapa Maujanja hatutajifunza tu kuhusu cryptocurrency, vitu vingi vya kujifunza. Vitakuwa vitu vingi, yani mradi kila mtu unachagua engo ambayo utaona wewe itakufaa. Tutajifunza vitu vingi na vitu vitahusiana na online. Na ndio maana nakwambia Maujanja Online, lengo si kushindana, lengo kushinda umaskini. Cha mwisho pekee napenda kukumbusha na kama ombi, mimi naomba niseme ombi kwangu. Tuendelee kusapotiana na kushare na watu waambie Maujanja ipo hapo, kuna kupata elimu ya crypto for free. Elimu ya crypto utaipata for free. Na sio crypto, utaipata elimu ya online making money zote for free. Utachagua tu mwenyewe. Hakuna mtu yote atakuomba hela hapa, for free. Kikubwa kingine usisahau kuna magrupu hapo. Hilo group, kuna group imeandikwa Maujanja Fans. Hilo la WhatsApp la kwanza utajoin, uingie kuna Maujanja Fans, kuna vitu vyake kibao, kuna mambo kibao, kuna kujuana, kunini, ku exchange na nini, mambo mbalimbali, tutakutana na watu wengi, humo tutakuwa tunapiga story, mambo mengi. Kuna group hapo nyingine inaitwa Crypto is Learning. Hilo Crypto is Learning, sasa hilo ndio itakuwa group la crypto la WhatsApp la watu wa Maujanja. Humo tutakuja tu kuna discuss mambo yetu ya crypto na nini for free, tuna discuss mambo ya cryptocurrencies. Na vile vile kuna group la Telegram hapo la Maujanja Fans, na yenyewe join tu, zidi kukutana tu familia moja na tuongee na nini. Lakini vile vile kuna hizo page hapo, kuna page ya Instagram @MaujanjaOnlineTZ, kuna page ya Facebook Maujanja Online, kuna page ya TikTok Maujanja Online, kuna page ya Twitter Maujanja Online. Yani kila sehemu tupo. Endelea tuendelee kusupport Maujanja Online. Follow, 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 like, comment, nini, share kwa watu, kila mmoja apate hii elimu for free. Hii ni elimu inatolewa bure na Maujanja Online na ni pekee Maujanja Online. Na sisi tupo hapa mpaka wewe uwe na competent.
Hapa naongea kila mmoja ambaye anaanza leo, usikate tamaa. Usikate tamaa, anza, jifunze, sikiliza, utafika. Jifunze tu. MaujanjaOnline tupo pamoja na nyinyi. Kikubwa cha mwisho jamani, subscribe, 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 share na marafiki, share, share. Asanteni sana. MaujanjaOnline, lengo si kushindana, lengo ni kushinda umaskini. Always.